四大名著. There are four great classic novels that are best known novels of premier modern Chinese literature. And like we have said, there are four. One of them is called Xiyouji.
Na mjini Nairobi, Kenya, tamasha la filamu za China lilifunguliwa rasmi Alhamisi katika kituo cha utamaduni cha Kenya KCC. Tamasha hili limeandaliwa kwa ushirikiano wa ubalozi wa China nchini Kenya, kituo cha utamaduni cha Kenya na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Nairobi. Kwa mujibu wa balozi wa China nchini Kenya, Zhou Pingjian, maonyesho haya ya filamu ni moja ya mikakati ya kufanikisha ushirikiano kati ya China na nchi za Afrika kwa kutoa nafasi ya filamu za Afrika kuonyeshwa China na zile za Kichina kuonyeshwa Afrika.
The governments know the power of films.
Serikali zinajua nguvu ya filamu.
So, according to the 9 programs, China and Africa agreed on to promoting China-Africa cooperation.
Kulingana na mipango yetu, China na Afrika tulikubaliana kukuza ushirikiano kati ya China na Afrika. Kwa hivyo, tuliamua kuandaa tamasha la filamu za Afrika nchini China na tamasha la filamu za China barani Afrika ili kukuza utamaduni na mabadilishano kati ya watu.
We've made some decisions to hold African film festivals in China and Chinese film festivals in Africa.
Waziri wa masuala ya vijana, michezo na utamaduni katika ujumbe wake amewakaribisha wasanii na kazi bunifu za sanaa kutoka China na kutaja filamu kama njia moja maarufu ya kukuza sanaa. Kando na kutoa nafasi kwa wasanii wa Kenya kujifunza namna ya kutengeneza filamu bora, tamasha hili pia litawasaidia wasanii wa Kenya kupata soko jipya pindi filamu zao zitakapoanza kuonyeshwa nchini China, alisema Waziri Ababu Namwamba kwenye ujumbe wake uliowasilishwa na afisa mkuu mtendaji wa kituo cha utamaduni cha Kenya KCC Bwana Michael Pundo.
Kuna umuhimu wa kuwa kwenye uhusiano huu kwa sababu inahimiza wasanii wa Kenya kufikiria kitaifa na pia kujaribu kutoa productions ama filamu ambazo zinaweza angazwa kwa nchi zingine.
Daniel Musioka ni mwanafunzi anayejifunza lugha ya Kichina katika taasisi ya Confucius kwenye chuo kikuu cha Nairobi, ambaye pia alihudhuria tamasha hilo jijini Nairobi.
Kwangu kutazama filamu inanisaidia ama inasaidia pia wanafunzi wengine kuelewa lugha ya Kichina, kwa sababu ya kwamba unapata hizo wataweza kuelewa utamaduni. Kutazama kuna mambo mengi sana, kwa hivyo wataweza kuelewa utamaduni, kuelewa vile Wachina wanavyofanya mambo yao. Kwa hivyo unapata kukuja kuelewa hii lugha inakuwa rahisi.
Baadhi ya filamu hizo ambazo zitakuwa zikionyeshwa kwa kipindi cha mwezi mmoja kwenye miji maarufu ya Kenya kama vile Eldoret na Nakuru tayari zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kurahisisha uelewa wa kazi za sanaa kutoka China, lengo kuu likiwa ni kupiga jeki juhudi za kujenga urafiki na ushirikiano baina ya Afrika na China.